Faslu fi ahkami al-khul'i, hii ni faslu kuhusu hukumu za khul'u, kujivua mwanamke. Wal khul'u jaizun ala iwadhin ma'lumin, na khul'u au kujivua mwanamke ni kwenye kujuzu pamoja na badali maalum. Kwa mwanamke ndoa haitaki kwa sababu aliyoyaona kwa mume, hamtaki huyu mume, amwambia niache, hataki mwanamume, sikuachi mimi. Basi amepewa naye mlango wa kujivua katika ndoa. Siku hizi wamejua wanawake kwamba kuna kitu kinaitwa khulu, basi wanaume wanakoma kidogo khulu, kidogo khulu. Ndio maana talaka haikuwekwa kwenye mikono yao, wangeachwa wanaume mpaka kikasirika kidogo, kifika kule utakuta talaka tayari. Sawa. Sasa wakapewa mlango wa kutengeneza kama ikiwa mambo yamekuwa magumu katika ndoa zao na wanaume wamekuwa jeuri au wanaume wamekuwa katika hali ambayo si sawa, wao kufanya khulu. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah. Sawa. Fa in khiftum alla yuqima hudud Allah fala junaha alayhima, hapo fi maftadat bi, hapana vibaya kwa wao kwa kile ambacho atajikomboa mwanamke kwa hicho akajitoa katika ndoa. Sasa ni jambo ni jaiz ala iwadhin ma'lumin, juu ya badali iliyo maalum yenye kufahamika. Sawa. Watamliku bihi almar'atu nafsaha, na ataimiliki mwanamke kwa khulu hiyo nafsi yake, kwa maana hatabaki katika sultani ya mume, kwa sababu khulu ni talaqun ba'in, si rajia. Mwanamume hana nafasi ya kumrejea mke wakati mwanamke amefanya khulu, ni talaqun ba'in ile pale. Wala raj'ata lahu 'alayha illa binikahin jadid, na hapana rejea kwake huyo mume kumrejea huyo mke isipokuwa kwa ndoa mpya. Sawa. Jambo hili lilitokea katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Ibn Abbas kwamba mke wa Thabit ibn Qais ibn Shammas alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, Thabit ibn Qais ma a'tibu alayhi min khuluqin au fi khuluqin wala din, mimi simtii kasoro, simlaumu yeye katika tabia wala dini, ni mtu ana tabia nzuri, yuko katika dini, mimi simlaumu katika lolote katika hilo. Walakinni akrahu al-kufra ba'da al-islam. Inasemekana kwamba alikuwa ni mtu dhamim, ana sura mbaya, yuko yani hampendezi, hamvutii yeye. Kwa hiyo akaona hapana, mimi siwezi kuishi naye, sitamtimizia wajibu wake, haki zake. Mtume صلى الله عليه وسلم alipoelezwa vile na yule mwanamke, mke wa Thabit ibn Qais ibn Shammas, akamwambia atarudina ilayhi hadiqata, utamrudishia shamba lake. Atarudina alayhi hadiqata, utarudisha shamba lake, si ndio mahari uliopewa, utamrudishia? Mwanamke akasema hamna neno, nitamrudishia mimi. Akaitwa Thabit ibn Qais bin Shammas, na Mtume صلى الله عليه وسلم akamwambia iqbal alhadiqata wa talliqha tatliqa, kubali shamba lako lichukue na muachilie mbali mwanamke. Sawa. Kwa hiyo ni jambo jaiz. Kwa hiyo analisimamia ni nani? Kadhi. Si kwamba mwanamke ajifanyie khulu ukaja na dada yake, huyu anataka khulu. Ni jambo linapelekwa kwa kadhi, kwa kiongozi huku, yeye ndo analisimamia, na yule atakayemuita atalipitisha jambo hili, mpe huyu. Kwa hiyo itakuwa ni kuna mamlaka ipi inalisimamia jambo hili. Sio kama mwanamke akifika pale, mahari yako hii, mimi nishafanya khulu, akurudishia mahari, fika pale mahari hapa. So katika mahari tumeahidiana 500,000, sio unipa 200,000 wewe, 300,000 zako hizi hapa, mimi nishaji khulu. La, sawa. Au kaja na mjomba wake au nani wake, jambo linapelekwa kwa kadhi au kwenye vyombo ambavyo vinasimamia mambo hayo, hao ndio watakaosimamia. Haya, wayajuzu alkhulu fi tuhri wa fi alhaid, na itajuzu khulu katika wakati wa tahara na wakati wa hedhi. Hata kama mwanamke kwenye hedhi anaweza kufanya khulu. Wala yalhaqu almukhtali'ata at-talaq, na wala haimpati mwanamke mwenye kufanya khulu talaka, haimpati talaka. Yuko ashafanya khulu, kama nimekuacha huko, talaka haimpati kwa sababu si mkeo, umeitoa mahali ambapo sipo. Liannaha asbahat ajnabiyatan, kwa sababu ashakuwa ni mwanamke mtu kando. Faslun.
Watalaqu darban, na talaka ni aina mbili, sarihu wa kinaya, talaka ya wazi na talaka ya fumbo, kinaya. Fasarihu thalathatu alfadh, iliyo wazi ni matamko matatu. At-talaq, kama mtu kumwambia mke wake talaqtuk, nimekutaliki. Wa anti taliq, wewe ni mwenye kuachika, mwenye kutalikiwa, au mutallaka. Matamko kama hayo ni matamko ya wazi, sawa. Walfiraq, na tamko la kutengana, kumwambia mwanamke faraktuki, nimetengana na wewe. Wa asirahu, sawa, kwani imekuja sarahu, sirahu, asarahu, sirahu, sawa. Kumwambia sarahtuki, nimekuacha wewe, nimekuachia njia yako. Wala yaftakiru sarihu at-talaq, wala yaftakiru sarihu at-talaqi ila niyya, haihitaji ile talaka ya wazi, haihitaji nia, haihitaji kwenye nia. Maadamu ushamwambia wazi nimekutaliki, ukiulizwa sio kusema ah, mimi nilikuwa nia yangu sio hiyo, mimi sikukusudia hivyo uliposema umetaliki. Kwa hiyo ile haiangaliwi nia, maadamu umeshasema ishatokea hiyo talaka, na haiangaliwi kwamba ilikuwa wafanya utani au umedhamiria hasa, uko katika jiddi au katika hazal, haiangaliwi, sawa, kwamba alikuwa mimi natania tu, hakuna utani katika hilo, na talaka itakuwa imeshapita. Walkinaya, na talaka katika ya kinaya, kwa tamko la kinaya la fumbo. Kullu lafdhin ihtamala at-talaqa wa ghayrahu, ni kila tamko ambalo limehtamili talaka na isiyokuwa talaka. Maneno yako haya yakusudia nini? Ukamwambia mke wako nenda kwenu, umekusudia nini kumwambia nenda kwenu? Utaulizwa sasa hapo. Mimi nia yangu ni kwamba akawasalimie, ende kwao akawasalimie wazazi, sawa. Lakini kwamba nenda kwenu nilikusudia talaka, talaka itakuwa imepita. Kwa hiyo tamko hili haliko wazi, hata itaangaliwa nini nia. Sasa anakusudia nini? Pengine anaweza kawa amekusudia talaka, lakini alipokuja kuulizwa akabadilisha maneno, ajidhuru mwenyewe, sawa, kwa sababu ushamwacha mke, lakini kwa dai hajamwacha. Haya, waftakiru ila nia, na inategemea nia. Mtu amwambia nenda kwenu, au wewe uko huru, fanya utakavyo. Uko huru vipi? Ndio umeniacha? Ataulizwa yule mwanamume kwamba ndio umeacha, sawa. Haya, wanisau darba fihi darban, na wanawake katika hiyo talaka wako aina mbili. Darbun fi talaqihinna sunnatun wa bid'a, aina moja katika kuachwa kwao, katika talaka yao kuachwa kwao ni sunna na kuna bid'a. Wa hunna dhawatul haid, nao ni wanawake wenye hedhi. Fasunna, ilivyo katika sunna, an yuqi'a at-talaqa fi tuhrin, ni mtu kuitusha kuitoa talaka katika hali ya tahara, ghairi fi tuhrin ghairi mujami'in fihi, katika tahara isiyokuwa ni mwenye kumjami ndani yake. Iko tahara na katika tahara hiyo hujamjami, sawa. Hiyo ni talaka ya sunna. Wal bid'a, na talaka ya bid'a, an yuqi'a at-talaq, ni kuitusha talaka, yani kuitoa talaka fil haidh, katika hedhi. Mwanamke katika hedhi wampa talaka, talaka hiyo ni ya bid'a. Au fi tuhrin, au katika tahara ambayo jamaaha fihi, amemjamii katika tahara hiyo. Masala ya kuwa sasa talaka imepita au haijapita, khilaf. Sasa kuna wengine wafanya hivyo, alafu sasa lakini sasa mimi ile talaka, unajua ile talaka ile ya kwanza ile nilitoa alikuwa kwenye katika hedhi, kashamaliza tatu hapo, sasa tafuta upenyo. Na ile ya pili nakumbuka nilitoa alikuwa nimemjami, ile tahara kilikuwa nimemjami, kwa zile zote zile hazijapita zile. Kwa hiyo hii itakuwa moja, hii atafuta upenyo. Wallahu a'lam. Lakini kama ilitolewa talaka na ikafanyiwa kazi kwa mwanamke alikaa eda akamaliza, sawa, ukamrejea tena, imepita ile ishapita, kwa sababu ahkamu zake ishapita kwanza.
Tuzungumzie hii iko sasa hivi, sawa? Kama hii sasa hivi imetoka katika wakati usiofaa, pana itazuiliwa. Na kuwa itapita au haipiti, khilafu baina ahli alilm. Al-Imam Ibn al-Qayyim ametoa ufafanuzi mzuri katika Zadul Ma'ad. Hebu rejeeni mkasome kule, mtaona faida nyingi sana jambo hili na mengineyo katika maelezo aliyotoa pale kwenye Zadul Ma'ad alipotaja masala haya ya talaq katika talaq ya bid'a. Na Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika Sharh al-Mumti' ameeleza vizuri. Msio wavivu wa kusoma, nendeni mkaziangalie, mkaangalie maelezo ya wanawachuoni wanapotoa maelezo huko. Wa darbun laysa fi talaqihinna sunnatun wala bid'a, na aina nyingine hakuna katika kuachwa kwao sunna wala bid'a. Wa hunna arba'un, nao ni wanawake wa aina nne. As-saghira, mtoto mdogo, wal-aisa, na mwanamke aliyefikia ukomo katika hedhi, walhamil, na mwanamke mwenye mimba, walmukhtali'atu allati lam yadkhul biha, na mwanamke mwenye khul'u ambaye mwanamume hajamuingilia. Walmukhtali'a. Kwa hiyo mutallaka yoyote kabla dukhuli, sawa, yoyote atakayeachwa kabla ya kuingiliwa hukumu yake ndio hiyo. Kadhalika mwanamke mwenye khul'u, khulu inaweza kutoka wakati wowote bila ya kuzingatia hedhi wala tuhur. At-talaqu marratan, au Allah ameeleza pale, ya ayuha an-nabiy idha talaqtum an-nisaa fatalliquhun li'iddatihin, allamu litawqit, sawa. Faslu fima yutallaqu al-hurr wal-'abd. Wa yamliku al-hurr thalatha tatliqat, mwanamume muungwana atamiliki talaka tatu, wal-'abdu tatliqatayn. Faslu fima yutalliqu al-hurr wal-'abd, hii ni faslu katika kile ambacho ataacha mwanamume muungwana na mwanamume, au fi talaqi al-hurri wal-'abdi wa ghairi dhalik, katika talaka ya mwanamume muungwana na mwanamume mtumwa na isiyokuwa hizo. Wayamliku al-hurru, atamiliki mwanamume muungwana thalatha tatliqat, talaka tatu. Una talaka tatu, ya kwanza na ya pili na ya mwisho ya tatu. Wala abdu tatliqatayn, na mtumwa anamiliki talaka mbili. Yeye akitoa talaka ya kwanza, ya pili imeisha, imekuwa bai na mwanamke. Wayasihu alistithna'u fi talaq idha wasalahu bihi, na kutasihi kuvua katika talaka atakapounga kaunganya akasema nimekuacha talaka tatu isipokuwa moja, asiunge zote, asivue zote, akasema nimekuacha talaka tatu ila tatu, sawa, itabatilika ile istithna. Nimekuacha tatu ila moja, itakuwa ni ngapi? Moja au mbili. Baadhi ya wanawachuoni wanasema moja, wengine wanasema mbili. Talaka kwa lafzi, talaka tatu kwa lafzi moja ni moja, wengine wanasema ni tatu. Unatakiwa uache kwa mara moja kwanza, usiseme mbili. At-talaq marratan, sawa. Kwa hiyo wewe unamiliki talaka tatu. Wayasihu ta'liquhu bisifati wa shart, na kutasihi kuitungika hiyo talaka kwa sifa na sharti. Kamwambia mwanamke, ukiingia nyumba ya mtu fulani basi wewe umeachika. Ataachika atakapoingia kwenye nyumba hiyo, sawa. Akija ukifika mwezi fulani mathalan, akatundika kwa muda, lakini talaka ya ajnabia haitasihi. Mfano wewe hujaoa, unakwenda kuposa mahali, sawa, ukamwambia mwanamke, mimi nikikuoa tu nitakuacha talaka moja, au nikikuoa nimekuacha talaka moja, sawa. Akamuoa, talaka haitapita kwa sababu yeye bado hajakuwa na ahlia kutoa talaka bado, kwa sababu ile si mke wake na ile ni nje ya talaka, sawa. Wala yaqa'u at-talaqu qabla an-nikah, ndio hayo sasa, na haitatoka talaka kabla ya nikah. Wa arba'u la yaqa'u talaquhum, na watu wanne, wanaume wa aina nne, hazitatuka talaka zao, hazipiti talaka zao. Aswabiyu, pigia mtoto mdogo ameozeshwa, tushatoa maelezo hapa kwamba waweza kuozesha watoto. Sasa mtoto mdogo akasema amemwacha mke wake, sawa, haipiti. Walmajnun, na mwenda wazimu, pengine umepatwa na wazimu, afana Allah iyyakum, akili imeruka, wakati ule umeruka na akili ukasema maneno ya kumwacha mkeo, haitapita talaka. Wanaimu, na aliyelala uko usingizini waota, watoa talaka tu, Wacha walmukrah, na mwenye kuteza nguvu. Faslu fi ahkami rajaa, hii ni fasli kuhusu hukumu za rejea. Wa idha talaqa imra'atahu wahidatan au ithnatain, na pindi atakapomwacha mke wake talaka moja au talaka mbili, falahu murajaatuha, itajuzu kwake kumrejea, ma lam tanqad iddatuha, muda wa kuwa haijesha eda yake. Maadamu bado yuko katika eda, ataweza, ana nafasi ya kumrejea yule mkewe maadamu yuko katika eda, eda haijesha. Wa bu'ulatuhun ahqqu biraddihin fi dhalik, na waume zao ndio walikuwa na haki zaidi ya kuwarejea wao katika hali hiyo, wao ndio walikuwa na haki zaidi. Sawa. Fa idha inqadat iddatuha halla lahu nikahuha bi'aqdin jadid, itakapokwisha ida yake itakuwa ni halali kwake yeye, sawa, kumuoa kwa akdi, kwa ndoa mpya. Mshamaliza eda, umemwacha talaka moja, eda imekwisha, ukakaa ukatafakari, hapana, wacha nimuoe mwanamke tena, naye akakubali, basi mahari mpya, kila kitu kipya. Watakunu maahu ala ma baqiya min at-talaq, na atakuwa pamoja na yeye kile kilichobakia, kiasi kilichobakia katika talaka. Si una talaka tatu umepewa, hii ni moja, itakuwa zimebaki ngapi? Mbili. Umehesabika, uko nayo mkononi tayari, sawa. Fa in talaqaha thalathan, na akimwacha talaka tatu, lam tahilla lahu, hata kuwa halali kwake yeye, hata kuwa halali mwanamke kwa huyo mume, illa baada wujudi khamsi sharaita, isipokuwa baada ya kupatikana sharti tano. Inqidha'u iddatiha minhu, kwisha eda yake kwake, kwanza akaieda mwanamke ishe. Watazwijuha bighairihi, na kuolewa kwake na mwanamume mwingine, ndoa sahihi. Wadukhuluhu biha, na huyo mwanamume kuingilia kwake, kuingilia huyo mwanamke. Wa isabatuha, na kumjamii, sawa. Wa bainunatuha minhu, sawa, na kumwacha kwake, talaka bain, amwache au kutengana na yeye. Wa bainunatuha minhu, na kutengana kwake mwanamke huyo na mwanamume huyo. Wa inqidha'u iddatiha minhu, na kwisha ida yake na huyo mume wake, sawa. Masharti hayo yatimie. Fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra, akimwacha yeye talaka ya tatu, si halali kwake yeye mwanamke huyo kuolewa na mwanamume huyo baada ya hapo mpaka aolewe na mwanamume mwingine, sawa. Fa in talaqaha, ni kwa maana mpaka aoe, ukitafsiri neno kwa neno, mpaka mwanamke huyo aoe mwanamume mwingine, kwa sababu zawaji na neno mushtarak, sio? Hii Kiswahili tunasema mpaka aolewe na mwanamume mwingine. Huyo mwanamume mwingine akishamwacha, ndio hapana vibaya, fala junaha alayhima ayataraja, hapana vibaya juu yao kurejeana, kwa maana kuoana, in dhanna yuqima hudud Allah. Hadithi ya mraa, mwanamke wa Rifaa al-Quradhi, alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, mimi nilikuwa mke wa Rifaa, akaniacha mimi, akazikata talaka zangu, kisha nikaolewa na Abdurrahman ibn Zubair. Sawa. Akataja ila pale Abdurrahman, lakini iko hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aturidina an tarji'i ila Rifaa, wataka kurudi kwa Rifaa? Maneno yako haya yanaonyesha kwamba utakurudi kwa mume wako wa kwanza. Sawa. Mtume akamwambia la, hatta tadhuqi usailatahu wa yadhuqa usailataki. Sawa, mpaka kujami ndio itawezekana. Sawa. Faslun fi bayani ahkami al-ila, hii ni faslu katika kubainisha hukumu za kula kiapo. Mtu anaapa, mimi sitamuingilia mke wangu kabisa, anakula kiapo juu ya hilo, inaitwa ila. Sasa anasema Wa idha halafa alla yata zawjatahu mutlaqa, na atakapoapa mume kwamba hatamuingilia mke wake, hata mjami mke wake milele, au mutlaqan kabisa, au muddatan, au kwa muda ambao tazidu ala arba'ati ashhurin, unazidi juu ya miezi minne, fahuwa mulin, basi mume huyo ni mwenye kula kiapo, mwenye kufanya ila. Fahuwa mulin, basi huyo ni mwenye kumwapia mkewe kwamba atamjami, ambaye amefanya ila. Wayuajjalu lahu, na atapewa muda, atawekewa muda, kadhi atamwekea muda. Wayuajjalu lahu, na atamwekea muda yeye. In sa'alat dhalika arba'at ashhur, akiliomba hilo mwanamke miezi minne, atamwekea muda wa miezi minne mwanamke akiliomba hilo. Wayuajjalu lahu, na atawekewa muda yeye. In sa'alat dhalika, akiliomba hilo, muda wenyewe ni arba'at ashhur, miezi minne tu, sawa. Thumma yukhayyaru baina alfai'a, kisha atapewa khiari baina ya kurudi kwa mkewe, watakfir, na kisha atoe kafara, au talaq, au amwache mwanamke. Lilladhina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhurin, wana wale ambao wanawaapia wake zao kwamba hawatawaingilia kungojelezwa miezi minne. Fa infa'u, kama wakirejea akavunja kiapo chake, fa inna Allaha ghafurur rahim, basi Allah ni ghafurur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma, mwenye kurehemu. Wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim, wakiazimia talaka basi hakika Allah ni sami'un alim. Sawa. Kwa hiyo akile kiapo hicho kwamba mimi sitamjami mke wangu mwaka mzima, utaambiwa hapana, ikizidi miezi minne mwisho vunja kiapo chako. Kwa atavunja kiapo na atatoa kafara ya kiapo. Sawa? Leo ni kufunga siku ngapi? Kuwalisha maskini, min awsat ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba, faman lam yajid fasiyamu thalathat ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum. Hizo ndo kafara ya viwapo vyenu mtakapokuwa mmeapa. Kwa hiyo utavunja kiapo, alafu utatoa kafara, alafu utaendelea na mke wako. La, huwezi kurejea, mwache, mpe talaka. Atatakiwa atoe talaka, atatakiwa mjame, kisha atoe kafara ya yamini. Akikataa atoe talaka. Sawa? Hiyo ndio inaitwa al-ilau. Kuna watu wanafanya namna hiyo. Fa in imtana ala talaqa alayhi al-hakim, akijizuia, akikataa, hakimu atamwacha talaka moja. Talaka itatoka kwa mtawala huko, utaandikiwa talaka kwamba huyu ameachika, talaka moja rejea. Sawa. Faslun fi bayani ahkami dhihar, hii ni faslu kuhusu kubainisha au ubainifu wa hukumu ya dhihar. Mtu kumfanyia dhihari mkewe akamfananisha mke, sawa, na mwanamke ambaye si halali kwake yeye, akamfananisha na mama yake au dada yake au binti yake. Shafiia wao wanatawasa katika jambo au kuishia kwa mama tu. Wanasema wadhiharu an yaqula ar-rajulu li zawjatihi, dhihari ni mume kumwambia mkewe, anti alayya, wewe kwangu mimi, wewe ulivyo kwangu mimi, kadhahari ummi, ni kama mgongo wa mama yangu. Sawa, katika uharamu, kama vile kwa haramu kwa mama, basi na wewe hivyo. Fa idha qala dhalika, akisema maneno hayo, wala yutbi'uhu bitalaqi, na hakufuatishia, kisha ikawa hakufuatishia talaka, swara aida, anakuwa mwanamume huyo ni mwenye kurejea kauli yake. Lakini akimwambia anti alayya kadhahri ummi talaqtuki, sio dhuhari, itakuwa ni talaka. Sawa. Lakini mwambie anti alayya kadhahri ummi, alafu bado unaye, kwamba bado wamtaka mwanamke huyo. Sawa. Sasa ikiwa ndio hivyo, fa idha qala laha dhalika wa lam yutbi'uhu bitalaq sara aida, na atakapoyasema, atakapomwambia maneno hayo na asifuatishie talaka, anakuwa mwenye kurejea huyo. Walazimatuhu alkafara, na itamlazimu yeye kafara.
Walkafaratu itqu raqabatin mu'mina, na kafara ni kumwacha huru mtumwa mu'min, salima min aluyubi almudhirra, aliyesalimika na kasoro zenye kudhuru kazi, mudhirrat bil amal, zenye kudhuru kazi, bil kasbi, na chumo. Salimat min aluyubi almudhirrat bil amali wal kasbi, mwenye kusalimika na aibu zenye kudhuru kufanya kazi na kuchuma au chumo. Fa ila yajid, na asipopata mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, basi ni kufunga miezi miwili yenye kufuatana kwa kuzingatia miezi miandamo. Fa ila yastati, asipoweza kufunga, fa it'amu 60 miskina, basi atakiwa kulisha maskini 60. Kullu miskinin muddun, kila maskini mmoja ni kibaba kimoja, kama vile katika zakatu ya jinsi ya zakatul fitri, sawa. Wala yahillu lilmudhahir, na si halali kwa mwenye kufanya mwanamume mwenye kufanya dhihari, watuha hatta yukaffir, kumjami huyo mwanamke mpaka alipe kafara. Faslu fi bayani hukma alqadhfi wal-li'an, hii ni faslu katika kubainisha hukumu mbili za kusingizia au kutuhumu zinaa na hukumu ya li'ani, kulaaniana. Wa idha rama ar-rajulu zawjatahu, na pindi atakapomtuhumu mwanamume mke wake bizina, kwa zinaa, fa alayhi haddul qadhif, basi pana juu yake hadi ya kusingizia. Msingizie mke wako kwamba huyu amezini, ambiwa atakupiga au leta ushahidi, ila an yuqima albayina, isipokuwa akileta akisimamisha ushahidi kwamba ushahidi wangu ni huu, bizina almaqdhufa. Kama hana ushahidi, au yulaina, au afanye liani, walaaniane, waapizane. Fayaqulu inda alhakim fi aljami' ala almimbar, atasema mbele za hakim katika msikiti wenye kuswaliwa aljumaa juu ya mimbar, fi jamaatin minan nas, mbele ya kundi la watu, na wachache ni watu wanne. Atasema nini? Ashhadu billahi, ninamshuhudilisha Allah, sawa, inni la min as-sadiqin, kwamba hakika mimi ni katika wenye kusema ukweli. Fima ramaitu bihi zawjati fulanata min az-zina, kwa lile ambalo nimemtuhumu nalo mke wangu fulana katika jambo la zinaa. Atamtaja jina lake kwamba mimi ni mkweli, kama kuna mtoto mathalan. Wa anna hadha alwalada min az-zina, na kwamba huyu mtoto huyu atokana na zinaa. Walaysa minni, na huyu atokana na mimi. Atayasema hayo arba'a marratin, mara nne. Wayaqulu fi almarrati alkhamisa, na atasema katika mara ile ya tano, baada an ya'idhahu alhakim, baada ya kumuonya ya hakim, atamkhofisha na kumuonya, kuna ashaddu aladhabi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Atasema wa alayya la'natullahi in kuntu min alkadhibin, na ishuke juu yangu laana ya Allah nikiwa mimi ni katika wenye kusema urongo. Sawa, kama ilivyokuja katika Qur'an, walladhina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fashahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamina as-sadiqin wal khamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana min al-kadhibin, kama ilivyokuja katika sura An-Nur. Kwa hiyo atakula kiapo hivyo. Wayataallaqu bili'anihi khamsatu ahkam, na itafungamana na li'ani yake, itafungamana li'ani yake hukumu tano. Suqutul haddi anhu, kupomoka haddi kwake, hatapigwa tena haddi, itaondoka ile haddi. Wa wujubu alhaddi alaiha, na kupasa haddi juu ya mwanamke, kwamba sasa atakiwa asimamishwe haddi ni yule mwanamke, haddi ya zinaa. Wa zawalu alfirash, na kuondoka firash, tandiko lile, kwa maana mwanamke yule atakuwa tayari si mke wake tena. Wa nafyu alwalad, na kukanushika mtoto, kwamba mtoto yule atakuwa si mtoto wake tena. Watahrimu ala alabad, na uharamu, kuharamishwa kuoana na mwanamke huyo milele, atakuwa si mke wake tena milele, na hawafai kuoana milele, abadan abad. Hapa duniani hawataruhusiwa kuoana, kumuoa mwanamke. Wayasqutu alhaddu anha, na itapomoka hadi kwa huyo mwanamke sasa, na yeye hatapigwa hadi ya zinaa ambayo ni rajmu. Bi an taltaina, na yeye kufanya liani. Fataqul, atasema ashhadu billahi, nashuhudia kwa Allah, Inna fulanan hadha la min alkadhibin, kwamba fulani huyu, atamtaja yule mume wake, huyu bwana fulani huyu ni katika wenye kusema urongo. Fima ramani bihi min az-zina, katika yale ambayo amenituhumu nayo, amenisingizia kwayo katika uzinifu. Arba'a marratin, atayakariri hayo mara nne. Watakulu fil marrati alkhamisa, na atasema katika ile mara ya tano, baada an ya'idhaha alhakim, baada ya kumwaidhi na kumwokufisha au kumkanya yeye hakim, atamkumbusha akhira na adhabu ya Allah, atasema wa alayya ghadabullahi, na ishuke juu, zishuke juu yangu ghadhabu za Allah, in kana min as-sadiqin, akiwa mwanamume huyo ni katika wenye kusema ukweli, kama ilivyokuja yadra'u anha al'adhaba, na ataiondosha kwake adhabu, an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin, wal khamisata anna ghadab Allahi 'alayha in kana min as-sadiqin. Faslu fi ahkami al-idda wa anwa'i al-mu'tadda. Hii ni faslu katika hukumu za eda na aina za wanawake wenye kukaa eda. Walmu'taddatu ala darbayn, na mwanamke mwenye kukaa eda, wanawake wenye kukaa eda katika aina mbili. Mutawaffa anha, mwenye kufelewa kama amefiwa na mume, wa ghairu mutawaffa anha, na asiyekuwa mwenye kufelewa na mume. Falmutawaffa anha, mwenye kufiwa, in kanat hamila, akiwa mwanamke huyu ni mwenye mimba, faiddatuha biwad'i alhamli, basi eda yake ni kwa kuzaa mimba. Wa in kanat haila, na akiwa ni mtupu si mwenye mimba, faiddatuha arba'atu ashhurin wa ashr, basi eda yake ni miezi 4 na siku 10. Kama ana mimba ni kwa kuzaa mimba. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahun. Sawa. Ikiwa hana mimba, walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwaja yatarabbasna bianfusihin arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 4 na siku 10. Huyo ni mwanamke muungwana. Kama ni mtumwa atakaa miezi 2 na siku 5. Wa ghairu almutawaffa anha in kanat hamilan, na asiyefiwa na mume akiwa ni mwenye mimba, faiddatuha biwadhi alhamli, eda yake ni kwa kuizaa mimba. Wa in kanat haila, na akiwa si mwenye mimba, ni mtupu mwanamke huyo, wa hiya min dhawati alhaidh, na yeye ni katika wanawake wenye kupata hedhi, hana mimba na yeye huwa anaingia hedhini kama kawaida. Faiddatuha, basi eda yake thalathatu quru. Khilafu baina wachuoni kuhusiana na masala ya qur. Shafi'i wanasema ni tahara tatu, wengine wanasema ni hedhi tatu. Thalathatu quru wa hiya al-atharu, nazo ni tahara. Wa in kanat saghira au aisa, akiwa ni mtoto mdogo hapati hedhi mathalan, au ni mwanamke mtu mzima aliyefikia ukomo, hedhi yake imekatika kwa sababu ya utu uzima na amepewa talaka, faiddatuha, basi eda yake thalathatu ashhur, ni miezi 3. Kuhusiana wenye hedhi, walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna thalathata quru, na wanawake wenye kuachwa waliotalikiwa watangojea katika idda ni tahara tatu kwa tafsiri ya Shafi'ia, hedhi tatu kwa tafsiri ya wengine. Kadhalika kama ikiwa hapati hedhi, wallai yaisna min almahidhi min nisaikum, na wale waliofikia ukomo wa kupata hedhi katika wake zenu, inirtabitum, mkiwa na shaka, faiddatuhunna thalathat ashhur, eda zao ni miezi 3. Sawa, taka miezi 3. Wallai lam yahid, na wale ambao hawapati hedhi hukumu yao pia ni hiyo hiyo. Sawa. Walmutallaqatu qabla ad-dukhuli biha la iddata alaiha, na mwanamke aliyetalikiwa kabla ya kuingiliwa hana ida. Wewe umeoa mwanamke, sawa, ndoa imepita vizuri alhamdulillah, kabla ya kukutana na mke wako ukamtaliki au ukafa, sawa. Sasa hii sasa ni hukumu nyingine, eh? Lakini umemtaliki ukamwacha, kama ukimwacha kwa kumpa talaka hana eda. Je, ukifa ha? Atakaa na taarifa, atakaa na taarifa, sawa. Haya.
Faslun au far'un fi iddati raqiqa, hii ni tanzu kuhusu eda ya mwanamke mtumwa. Wa iddatul amati bilhamli, na eda ya mwanamke mjakazi ni kwa kuizaa mimba. Ka iddati alhurra bilhamli, wa iddatul amati bilhamli. Hii ni habari yote, haja kamili, haja kuja habari, haja ni mubtada, haja kuja habari. Na eda ya mjakazi kwa kuwa na mimba, ka iddatil hurra, ni kama eda ya mwanamke muungwana, kwa maana kwa kuizaa mimba yake. Wa bil aqra'i an ta'tadda biqar'aini, na kwa mwanamke mwenye tahara kwa tafsiri ya Shafi'ia, au kwa mwanamke mwenye hedhi ni kwa kukaa hedhi mbili, kukaa eda hedhi mbili. Wabishuhuri, na yule anayekaa eda kwa miezi, anil wafati, kwa kufiwa, an ta'tadda bishahraini wa khamsi layalin, ni kukaa eda miezi miwili na siku tano, kama ikiwa ni eda ya kufiwa na yeye kuzingatia miezi. Wa anil talaqi, na ikiwa ni kwa kuachwa, an ta'tadda bishahrin wa nisfin, ni kukaa eda mwezi mmoja na nusu, kwa sababu itakuwa ni nusu yule mwanamke muungwana. Fa in i'taddat bishahrayn kana aula, na akikaa eda kwa miezi miwili itakuwa ni bora zaidi. Faslun fi ma yajibu lilmu'taddati wa ahkamiha, fi anwa'i almu'taddati wa ahkamiha. Hii ni faslu katika kuhusu naui au anwa'i, aina za mwanamke mwenye kukaa eda na hukumu zake. Wayajibu lilmu'taddati arraj'iyyati sukna, itapasa kumpa mwanamke mwenye kukaa eda rejea, mwenye kukaa eda ya talaka rejea, itapasa kumpa makazi, akae kwenye nyumba hapo, sawa. Kama ni kupangisha, umpangie, umlipie hapo mpaka eda yake itakapoisha. Kama ni kwa mimba au ni kwa miezi au ni kwa hedhi, sawa, akae mpaka amalize eda. Wanafaka, na itapasa kumpa matumizi. Wayajibu lilbaini sukna, na itapasa kwa mwanamke aliyeachwa talaka bain, talaka ya tatu, kupewa makazi duna nafaka, kinyume na matumizi, illa an takuna hamila, ila isipokuwa akiwa mwenye mimba. Mwanamke akiachwa talaka ya kwanza na ya pili, ana haki umpe chakula na matumizi na matumizi na makazi, matumizi yake kila siku kwa uadilifu kabisa na makazi yake. Lakini kama umempa talaka tatu, usimtoe, akae kwenye hiyo nyumba, lakini matumizi atajitegemea, atatumiwa na baba yake huko. Far'un wa yajibu ala almutawaffa anha zawjuha alihdadu, hii ni tanzu, itapasa kwa mwanamke aliyefiwa na mumewe, almutawaffa anha zawjuha, katika baadhi ya chapa, aliyefiwa na mumewe, alihdadu, kuacha kujipamba. Atakiwa asijipambe akaanza kujitia rangi za uso, midomo, mpaka wanja, akavaa, hapana. Wa huwa limtina'u min az-zinati wat-tibi, nayo ni kujizuilia na mapambo na manukato. Ajizuie kujipamba na manukato, sijitie perfume, sijifukize maudi na kitu gani asifanye. Wa ala almutawaffa anha zawjuha, na pana juu ya mwanamke mwenye kufiwa na mumewe, walmabtuta, na tumesema bututa kwenu eh? Na mwenye kuacha talaka bain, mulazamatul baiti, kulazimiana na nyumba, illa lihaja, isipokuwa kwa haja maalumu. La tukhrijuhunna min buyutihin wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina wa tilka hududullah waman yata'adda hududallahi faqad dhalama nafsahu. Tulisomesha darasa hiyo ya sura hiyo katika mwezi wa Ramadhani. Faslun fi ahkami al-istibrai, hii ni faslu au huu ni upambanuzi kuhusu hukumu za kutaka utaharifu wa mfuko wa uzazi, kufanya istibra. Waman istahdatha milka amatin, na mwenye kuzusha milki ya mjakazi, kwa maana wewe umepata mjakazi mpya umemnunua. Haruma alayhi listimta'u biha, ni haramu juu yake kustarehe naye, hata yastabri'aha, mpaka mfanyie istibra. In kanat min dhawati alhaidh, akiwa ni katika wanawake wenye kupata hedhi, bihaidha, basi kwa hedhi moja, amngojelee kwanza, angalia atapata hedhi. Wa in kanat min dhawati shuhuri bishahrin faqat, na ikiwa ni katika wanawake wa miezi, kwa maana hapati hedhi, basi utamngojea kwa mwezi mmoja tu.
Wa in kanat min dhawati alhaml, na akiwa ni mwenye mimba, bilwadhi, ni kwa kuizaa mimba. Far'un wa idha mata sayyidu ummi alwalad, hii ni tanzu atakapokufa bwana wa ummi alwalad, atakapokufa sayyid wa ummi alwalad. Tunasema ummi alwalad ni mtumwa mwanamke anayezaa, aliyezaa na nani? Na bwana wake. Sasa mwanamke huyu anaitwa ummul walad, akifa yule sayyid istabra'at nafsaha, sawa? Kwa maana huyu ni mtumwa anayejamiwa na sayyid wake, sawa? Sasa akifa yule sayyid istabra'at nafsaha, ataitakia utakasifu nafsi yake, atafanya istibra yeye mwenyewe au kwa nafsi yake, kalama, kama vile mjakazi. Faslun fi ahkami radha'i, hii ni faslu kuhusu hukumu za kunyonyesha au za kunyonya. Wa idha arda'at almar'atu bilabaniha walada, mwanamke atakapomnyonyesha mtoto wake maziwa, mwanamke atakapomnyonyesha maziwa yake mtoto yote wa kike wa kiume, swara radhi'u waladaha, atakuwa yule aliyenyonya aliyonyonyeshwa yule ni mtoto wake, bishartaini, kwa masharti mawili. Ahaduhuma, moja lao, an yakuna lahu duna alhaulain, ni kuwa kwake chini ya miaka miwili, ni kuwa ana yeye chini ya miaka miwili. An yakuna lahu ay arradhi'u, ni kuwa ana huyo aliyenyonya huyo duna alhaulain, chini ya miaka miwili. Kama na miaka mitatu na kuendelea haitaathiri katika kunyonya kwake. Wathani, na ya pili, an turdiahu khamsa radhaati mutafarriqat, ni kumnyonyesha yeye minyonyesho mitano yenye kutofautiana, yenye kutengana. Amenyonyesha mara ya kwanza, wajiba ya kwanza amenyonya mpaka ameshiba, mara nyingine tena akaja akanyonya tena, pengine alikuwa na njaa mpaka akashiba, hivyo hivyo zikatimia mara tano. Wayasiru zawjuha aban lahu, na atakuwa yule mume wake, mume wa yule mama aliyemnyonyesha, atakuwa huyu mtoto yule ni baba yake, sawa. Kwa hiyo kama ni mtoto wa kike, yule mume wa huyu mama aliyemnyonyesha huyu mtoto wa kike, yule mume atakuwa ni huyu ni mwanawe huyu, na huyu mtoto atamuita yule baba, hataruhusiwa kumuoa yule, ni baba yake mina radhaa, kwa sababu ndio yale ni maziwa yake yale, sawa. Wayahrumu ala almurdhi at-tazwiju ilaiha, na ni haramu ala almurdhi, kwa mwenye kunyonyeshwa, tazwiju ilaiha, kuoa kwake, yani kumuoa yule, wa ila kulli man, na kumuoa kila ambaye nasabaha, amenasibiana naye huyo mwanamke. Kwa hiyo hataweza kumuoa mama wa huyo mama aliyemnyonyesha, wala hataweza kumuoa binti wa huyo mama aliyemnyonyesha, sawa, wala hataweza kumuoa dada wa huyo mama aliyemnyonyesha, kwa sababu itakuwa ni khalati yake. Umeelewa hapo eh? Wa ila kulli man nasabaha. Kwa hiyo ndugu zake yule mume mwenye yale maziwa, mwenye yule mke aliyenyonyesha, watakuwa huyu binti ni ammi zake wale, ni ammi wale. Pia wale wanaweza hawawezi kumuoa huyu kwa sababu ni katika ammi zake, kama ile hadithi ya Aisha radhiallahu anha, sawa. Wayahrumu alaiha at-tazwiju ila al-murda'i, na ni haramu juu yake huyo mwanamke atazwiju. Wayahrumu alaiha, na ni haramu juu yake atazwiju, kuoa, ila almurda'i, kwa mwenye kunyonyeshwa, waladihi, na watoto wake, duna man kana fi darajatihi, kinyume na wale waliokuwa chini ya daraja yake. Atazwiju, sawa, kinyume na wale waliokuwa chini katika duna man kana fi darajati, kinyume na wale waliokuwa katika daraja yake. Kwa maana wewe umenyonya kwa huyo mama, sawa, wewe wale watakuwa ni maharimu zako, lakini kaka yako hajanyonya kwake yule mama, aweza kumuoa yule, sawa. Au ala tabaqatan minhu, au waliokuwa juu zaidi kwa tabaka kuliko yeye, kama vile ammi zake. Umebakisha milango miwili bwana, mlango wa nafaka wa aqarib, sio, na mlango wa hadhana. Haya, ngoja tumalizie, nakwenda haraka haraka, lakini msiniulize. Faslu fi ahkami nafaqati al-aqarib, hii ni faslu, huu ni upambanuzi kuhusiana na hukumu za posho, kuwaposha, kuwapa matumizi ndugu. Wa nafaqatul amudaini min al-ahli wajibatun, na matumizi kuwapa mihimili miwili na kuiposha na kuipa posho mihimili miwili katika jamaa ni wajibu. Mihimili miwili ni nani? Baba na mama.
Wajibatun lilwalidaini wa nafaqatu alamudaini min alahli wajibatun lilwalidin, na posho au kutoa matumizi kwa mihimili miwili katika ahli ni wajibu kwa watoto. Watoto wawape wazazi wao matumizi, sawa. Fa amma alwaliduna walmauludin, na watoto lilwalidin, asema lilwalidin, sio wajibatun lilwalidin walmauludin, sawa. Ni wajibu kwa wazazi, sawa, na kwa watoto. Fa amma alwalidun fatajibu nafaqatuhum bishartain, ama wazazi itakuwa ni wajibu kuwapa posho, kuwapa matumizi, itakuwa ni wajibu kuwapa posho wao kwa masharti mawili, alfaqru wazamana, sawa. Ufakiri, yani uhitaji ufakiri na uwete, kuwa katika hali ya maradhi kiasi ambacho hajiwezi, au alfaqru waljunun, au fakiri na wazimu. Wa amma almauludun, ama kwa watoto, sawa, yani wewe ile sehemu ya juu ni kuwapa wewe, kuwapa matumizi wazazi. Amesema alwalidun kwa sababu atakuwapo kuna baba, kuna mama, kuna babu, kuna bibi, nyanya yako, wote hawa ni walidun hawa. Usikuona mimi nampa babangu tu, mimi namsaidia mamangu tu, mwingine simjui. Kuna nyanya yako wewe, mzaa baba, mzaa mama, babu yako, mzaa baba, mzaa mama. Wana sifa hizi, ni wajibu juu yako wewe kutoa matumizi kwao. Wa amma almauluduna, na ama watoto, hizi ndio amudaini. Kuna amudi ya kwanza ya juu na ya pili ya chini. Ya chini ni watoto sasa. Fatajibu nafaqatuhum bi thalathi shara'it, itapasa kuwapa matumizi wao kwa sharti tatu. Sio kaona wafanya ihsani, mimi nawasaidia tu, ni wajibu juu yako, usipofanya wapata dhambi. Sawa. Alfaqru wasighar, ufakiri na utoto, maadamu bado watoto takiwa utoe. Au alfaqru wazamana, au fakiri na uwete, au alfaqru waljununu, au fakiri na wazimu. Wanafaqatu raqiqi walbahaimi wajibatu, na posho kuwapa watumwa na wanyama ni wajibu. Maadamu umeamua kufuga, ufuga ng'ombe, ufuga mbuzi, ufuga kuku, lazima wape chakula, sawa, ni wajibu kuwalisha. Wala yukallafuna, kadhalika mtumwa, wala yukallafuna min al-amal, na wala hawatakalifishwa katika kazi ma ambayo la yutiqun, hawaiwezi. Unajua kazi hii ni ngumu, haiwezi, usimkalifishe kuifanya. Wanafaqatu zawjati almumakkinatu min nafsiha, na matumizi ya mwanamke mwenye kuimakinisha nafsi yake kwa mumewe, wajibatun, ni yenye kupasa, ni wajibu. Wa hiya muqaddara, nayo ni yenye kukadiriwa kama atakavyoeleza hapo mbele. Kwa maana pia mwanamke akiwa sio nashiza, akisema almumakkina, kwa maana mwanamke huyo sio asi kwa mumewe, si nashiza, si muasi, ametulizana, amemakinika kwa mumewe, ni wajibu umpe matumizi, sawa. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, sawa. Kwa hiyo nafaka hiyo ni yenye kukadiriwa. Fa in kana zawju musira, akiwa mume ni mwenye ukwasi, yani mwenye uwezo, anamiliki, famuddani, atatoa vibaba viwili min ghalibi qutiha. Hii ni chakula cha mke tu. Sema sasa hiki chako na watoto, kila mmoja pale wakadiriwe kwamba sasa hiki cha mke kitamtosha na hiki ni cha watoto. Sasa maadamu wako pamoja, utatoa kwa pamoja, sawa. Wayajibu min al-udmi wal-kiswati, wayajibu min al-udmi wal-kiswa, na kutapasa kitoweo na mavazi, majarat bihi al-ada, vile ambavyo imepita ada. Sio kwa maana haya unga huu hapa, au kama ni mchele, mchele huu hapa, mafuta kadha, kitoweo sio juu yangu, ikatafute mwenyewe. La. Kwa vile ada inapokwenda, kama kitoweo, kama kuna samaki, kama kuna nyama, kuna hivi na hivi, pia nayo inapasa. Na mavazi, wa in kana mu'siran, na akiwa mwanamume ni mwenye ukata, famuddun, basi ni kibaba kimoja, min ghalibi qutil balad, katika aghlabu ya chakula cha mji, wama yatadimu bihi almusirun, na kile ambacho wanakifanya kitoweo watu wenye ukata, wayakusunahu, na kile ambacho wanakivaa. Hata kitoweo pia itaangaliwa, wale watu wenye hali ngumu kitoweo chao ni kipi, aghlab kitaangaliwa katika mji huo, sawa. Wa in kanat mutawassitan, na akiwa mwanamume ni mwenye hali ya kati na kati, famuddu wa nisfu, Basi atatoa kibaba kimoja na nusu. Wa min al-udmi wal-kisi wal-wasat, na katika kitoweo na katika mavazi ni kati na kati. Wa in kanat mimma yukhdamu mithluha, na akiwa mwanamke huyo ni katika wenye kuwekewa mfanyakazi mfano wake, yani katika maisha yao, kwao, familia yao au mji wao, ni katika wanawake ambao watakiwa wawekewe wafanyakazi wa kumsaidia. Wa in kanat mimman, na akiwa ni katika wale ambao yukhdamu mithluha, huwekewa wafanyakazi mfano wake, fa alayhi ihdamuha, basi ni wajibu juu yake mume kumwekea mfanyakazi wa kumsaidia kazi ndogo ndogo hizi na zile na zile ambazo tendesha maisha yake. Wa in asara binafaqatiha, na akiwa mnaukata katika matumizi yake. Wa in asara, na akishindwa binafaqatiha, kumpa matumizi yake, falaha fasxu nikah, itajuzu kwake mwanamke kuivunja ndoa. Mimi ndoa hii siwezi, hapa hapaliwi, hakuna kula hapa, hakuna hivi, basi. Wakadhalika in asara bisadaq qabla ad-dukhul, na kama hivyo akipata na uzito wa mahari kabla ya kuingiliwa, kabla mwanamke hajaingiliwa, mahari sina, ndoa ya vipi? Basi mimi sitaki ndoa. Anaweza kuvunja ndoa, eh? Faslun, hii ni faslu fi ahkami alhadana, katika hukumu za hadana, za malezi, kulea. Maakhudhatun min alhidni, sawa, imechukuliwa kutoka kwenye neno hidhni, huwa aljambu, kwa sababu ndio kumkumbatia mtoto. Hifdhu man la yastaqillu bi amri nafsihi amma yudhihi liadami tamyizihi, ni kumhifadhi yule ambaye hawezi kujitegemea katika jambo la nafsi yake, kujiepusha na kile ambacho kitamuudhi kwa sababu ya kukosa upambanuzi, kama vile mtoto mdogo au mzee, mtu mzima au mwenda wazimu. Hawa wote wataka malezi na kuhifadhiwa. Sasa anasema idha faraka ar-rajulu zawjatahu, atakapotengana mwanamume na mke wake, atakapomtenga mwanamume mke wake akamwacha, walahu, na ana yeye mwanamume, minha, kwa mwanamke huyo, waladun, ana mtoto, fahiya ahaqu bihadhanatihi ila 7 sinin, mwanamke huyo ana haki kwa kumlea mtoto huyo mpaka afikishe miaka 7. Atakaa naye, akishafika miaka 7 atachukuliwa na baba yake. Thumma yukhayyaru, kisha atapewa khiari mtoto huyo, baina abawaihi, kati ya wazazi wake wawili, fa ayyahuma ikhtar, yoyote atakayemchagua, sullima ilaihi, atasalimishwa kwake, atapewa. Wa sharaitul hadana sab'u, na shuruti za hadana za kulea ili upewe mtoto umlee, sharti ni 7. Al-aqlu, kwanza ni akili, lazima uwe na akili timamu, sawa. Walhurriya, na uungwana, usiwe ni mtumwa. Wadinu, na dini, kwa maana wa Muislamu, kujitambua katika Uislamu. Waliffa, na kujichunga na maasiya. Walamana, na uaminifu, uwe mtu mwaminifu, sawa. Hata pewa mtu fasik, unajua huyu mtu ni fasik, fiski yake iko wazi, iko dhahiri shahid, hawezi kukabidhiwa familia ile. Wal amana, hata kama ni baba hatapewa, kwa sababu jambo hili linasimamiwa na serikali. Wal iqama, sawa, tofauti na huko Ulaya, mtu akimwacha mke, watoto wapelekwa kwa mama yao, wewe nenda zako, nyumba iache, kila kitu kiache, watoto kwa mama yao, uruhusiwi kuwaona isipokuwa kwa mwezi mara moja au kwa wiki mara moja, tena masaa mawili tu, kae uende zako. Kwenye Uislamu hakuna mambo hayo, ni dhulma ile inafanyika. Walkhulu min zawji, na mwanamke huyo atakiwa awe amepukana na mume, yani asiwe ameolewa, sio ukawa huku umeachika watoto na baba yao, wataka kulazimisha lazima huko unakokwenda kwa mume mwingine uende na watoto wako wote awalee. Mwambie hapana, maadamu sasa na baba yao, hao warudishe kwa baba yao, au wapeleke kwa mwingine katika familia upande kama mama wa huyu mwanamke, bibi yao wale watoto wale ndio watalea. Ile yule mwanamume mwenyewe akiridhia, walete nitawalea mimi. Lakini pakipita mzozo, mume ana haki ya kuwachukua baba yule wale watoto, kuwachukua watoto wake. Fa in ikhtalla minha shartun, ikitetereka, ikikosekana katika hizo sharti yoyote, saqatat, itaanguka ile haki ya hadhana, itaanguka hadhana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Kisha tutakuja kusoma kitabu aljinayat, chuo cha kukwamanza au cha kushika zani, sawa, aljinayat. Insha Allah baada al-asr tutaangalia.
Kama kuna uwezekano kukamilisha hicho kitabu kwa wakati huo baada ya asr, itawezekana? Itakuwa ngumu kidogo. Kuna mambo mengi katika mambo ya jinayat na mengine ni mageni mageni kwenu.